Asubuhi, kwa majina naitwa Mutaza Ibrahim na tokea kampuni ambayo inaitwa Imperial Innovations. Na leo nina furaha kubwa sana kuzindua Smart Center ya kwanza kabisa Tanzania. Kwa ufupi, Smart Center ni nini? Hii Smart Center itahusika na kutatua matatizo ya TEHAMA nchini, hususan upande viwili, upande mmoja wa software, lakini upande mwingine wa hardware. Software zimeshafanyika kwa miaka mingi sana Tanzania, lakini kulikuwa na gap kubwa sana upande wa hardware. Solutions za hardware mtu alikuwa au makampuni alikuwa anakimbilia nchi za nje, kwa mfano China, India, South Africa mpaka Kenya kutafuta suluhisho au kutatua matatizo ya kibiashara upande wa hardware solutions. Na focus zetu ziko kwenye upande tatu, upande nne. Upande wa kwanza ni embedded system design na implementation yake, ina maana kuunda hardware nzima, circuit yake, programming yake ya hardware. Then ndio ambayo tunafanya automation za aina tofauti tofauti, tunafanya security systems ambayo yote inahusika na hardware. Lakini upande mwingine kuna issue za IoT, Internet of Things. Kwa mfano kucontrol vitu vyote kwa kutumia simu. Huko kokote duniani unaweza kucontrol nyumba yako, shamba lako, kiwanda chako, chochote kinaweza kucontrol na simu yako ambayo ni IoT, Internet of Things. Kipengele kingine ambayo tutafocus zaidi itakuwa ni artificial intelligence na ya tatu itakuwa ni machine learning. Hizi ni maeneo ambazo tunazifocus. Kwa nini tunataka au kwa nini tunafanya hiki kitu? So kwa miaka yote hivi tumeenda nje ya nchi kutafuta suluhisho vya nini vya TEHAMA. So hii itasaidia kwanza kuhakikisha integration zote zinafanyika local. Integration za aina gani? Kwa mfano integration za malipo. Malipo zote za MNO, za kadi, yani mobile money, zote zinaweza zikafanyika kwa njia nyepesi sana, ambapo kwamba vitu vikawa vimefanyiwa development hapo nchini. Lakini kingine upande wa integration za serikalini, kwa mfano integration za TRA. So kwa sasa hivi kama una mfumo, una system yoyote ya hardware ambayo imetengenezwa, kwa mfano parking system au irrigation system ya mashambani, au kuna system ya self dispensing kiosk, system zote hizo zinahitaji malipo. So ukishafanya malipo na integration ni local ya mobile money, lakini upande mwingine mapato, kwa mfano TRA anapataje? Hatakiwi kuwa na EFD tofauti, anaweza akafungiwa mfumo mzima wa TRA kwenye mashine na receipt akawa anapata pale pale. So matatizo mengi yatakuwa yametatuliwa. Lakini kingine data. Sasa hivi kitu kubwa duniani ni data. So ukiwa unatoa hardware nje ya nchi, haijazalishwa nchini, inachotokea kwamba data zako zote lazima ziende kwa njia ya API, zitoke ziende nje, na data zako huwezi kuzibakisha hapo. So data lazima ziende nje, na mtu wa nje ni ambaye ni manufacturer lazima akupe authorization ya kutumia kile kifaa au kile mashine. Without your authorization wewe huwezi kutumia, na akiamua kukufungia anakufungia. So advantage nyingine ni hiyo hapo kwamba kuhakikisha kila integration kama ikifanyika hapo na manufacturing hardware ikifanyika hapo, inakuwa njia nyepesi sana kwa makampuni kuwa na control ya kile kifaa au kile hardware. Kingine troubleshooting. Kwa mfano kuna tatizo kimetokea kwenye hardware yoyote, inaweza ikawa chochote, inaweza ikawa system ya kiwandani. Tatizo leo ikitokea, mtu anakimbilia nje ya nchi mpaka atafute mtu atoke nje aje hapo awarekebishie. Lakini kwa sasa hivi timu yetu yote ni ya Kitanzania, wote ni wazawa na vijana wote wamesomea vyuo vya hapo hapo vya Kitanzania. So ina maana sisi tuko hapo na ni nyepesi sana kuwasaidia makampuni au biashara au hata NGO au serikali kuhakikisha kwamba wanapata support ambayo inatakiwa hapo nchini. Na cha mwisho, Smart Center hii na uhakika kwamba itatatua na itahamasisha watu wengi sana kutumia vitu ambavyo vimezalishwa hapo Tanzania na kutoenda nje. Upande wa capacity yetu sisi tuna mwaka wa tatu sana tunafanya R&D. Tumefanya research and development kwenye maeneo matatu kama nilivyosema, IoT, artificial intelligence na machine learning upande wa software, lakini upande wa hardware pia Tuna components na electronics za kutosha ambao tunafanya prototyping. So stage ni kawaida tunafanya prototyping, tuna test na tunataka kudeploy na kuscale hizo solution. So hii smart center sasa lengo lake ni nini? Biashara yoyote ambayo ina changamoto inaweza ikafika hapo, inasema bana, tuna changamoto, tunataka kutengeneza system fulani, hataki kwenda nje, aje hapo, atahudumiwa, ataelekezwa na atachorewa solution ambayo ni sahihi kwa ajili ya biashara yake, na tunamtengenezea hiyo solution upande both software na hardware, na mwishoni anakuja kufanyaje? Kudeploy hii solution local. Haina haja kutoka nje ya nchi na kutafuta watu wataalamu kutoka nje kuja kutatua hizo matatizo. Yeah, asanteni. Labda kuna maswali.